Ili tupate kuomba. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ishie milele, asubuhi hii njema, asubuhi ambayo Bwana imependeza Baba wa rehema macho yetu, asubuhi ambayo Bwana umetufikisha tukiwa mikononi mwako, asubuhi ambayo Baba wa rehema umetuwezesha kuona. Kwa kushukuru twasema ni asante, tukinyenyekea na kutubu dhambi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba Baba wa rehema, kwa makusudi yako Baba umetuwezesha kuona mwangaza wa siku ya leo, na hivyo Baba yetu wa mbinguni, tuendapo kusikia neno lako la siku ya leo, tunaomba kwamba Bwana tamalaki katika maisha ya kila mmoja wetu na mahali pote ambayo Baba sauti hii itakapofikia, Baba wa rehema, kwa ajili ya Wakristo wetu wote mahali waliko, Baba yetu wa mbinguni, wabariki na pia kuwalinda. Nami Bwana unitumie kama chombo na sauti yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi katika somo letu la siku ya leo, kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi 15, hapo ndipo mahala ambapo tutapata mahubiri yetu ya leo, na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni uhai katika mateso. Uhai katika mateso, life in suffering, life in suffering. Katika kitabu hiki cha Ayubu ambayo imeandikwa na Ayubu mwenyewe, imegawanyika mara tano. Katika kitabu hiki cha Ayubu iko na sehemu tano muhimu. Sehemu ya kwanza ni mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mlango wa pili 13 mpaka 13, ambayo yanazungumzia habari ya majaribu yake Ayubu. Sehemu ya pili ni kwamba inazungumzia juu ya marafiki wa Ayubu walipoenda kumtembelea kwa sababu ya mateso aliyopata, nalo ni kuanzia mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi mlango wa 31 mstari wa 40. Sehemu ya tatu ni kuhusu kijana mmoja ambaye naye alienda kumwona Ayubu na kupeana jibu lake na mawazo yake kutokana na mateso ya Ayubu. Nalo ni kuanzia mlango wa 32 mstari wa kwanza hadi mlango wa 37 mstari wa 40. Sehemu ya nne ni majibu yake Mungu kwa Ayubu kwa majaribu yale Ayubu aliyopata, ambayo naye tunapata katika Ayubu 38 mstari wa kwanza hadi 41 mstari wa 34. Alafu kuanzia 42 inazungumzia juu ya urejesho wa Ayubu. Job is restored. Job is restored. Na katika habari hii ya Ayubu tunasoma ya kwamba mwanzoni, unaposoma kitabu hiki cha Ayubu, ni kwamba Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tajiri, ni mtu ambaye alikuwa pia mtakatifu mbele ya Mungu, na alikuwa tajiri kwa sababu alikuwa na mali, alikuwa na watoto pia, na alikuwa na afya nzuri. Lakini hatuelewi na Job mwenyewe haelewi jinsi mateso haya yalipomjia. Lakini inabainika ya kwamba majaribu wakati mwingine inapokuja, tuwe tayari katika maisha yetu tuwe tayari ya kwamba pamoja na kuwa na uzima wa afya, lakini pia tuwe tayari kwamba majaribu yatakuwepo. Na majaribu haya ambayo yanazungumziwa katika kitabu hiki cha Ayubu ama aliyopata yeye Ayubu mwenyewe, tunaambiwa ya kwamba si kwamba aliadhibiwa kwa sababu alifanya dhambi, wala si kwa sababu ya mali alivyokuwa navyo, la hasha, lakini hayo yote yalitendeka Kwa utukufu wa Mungu. Na wakati mwingine tunapopata majaribu yanatufanya ili tuweze tena kuyarudi tena, kuirudia Mungu mara mara tena. Kwa hivyo tunapopata majaribu yanatufanya ama yanatusaidia tuweze kurejea tena kwa Mungu. Rediscovering again God, rediscovering about God again. Na sasa katika mlango wa 14 ambao nimewasomea, ambayo yuko katika mahala ambapo marafiki wa Ayubu walipokuja kumuona na kumtembelea na pia kumfariji na kumtia moyo. Ayubu mlango wa pili mstari wa 11 nasema hivi kwa Kiingereza, and then nitasoma pia kwa Kiswahili. The three of his friends console him of his sufferings. When three of his friends heard of the tragedy he had suffered, they got together and traveled from their homes to comfort and console him. Their names were Eliphaz the Temanite, Bildad the Shuhite, and Zophar the Naamathite. That is Job 2:11. Kwa Kiswahili inasema, basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumulilia Ayubu na kumtuliza moyo, kumulilia Ayubu na kumtuliza moyo. Sikiza sasa mstari wa kwanza, mlango wa 14 inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Katika kumtuliza moyo wake wakatumia mifano minne ambayo yametajwa hapa katika somo hili letu, na hasa katika mstari wa kwanza na wa pili. Mfano wa kwanza ni kwamba binadamu ni kama ua. Binadamu ni kama ua, huchanua na kisha kukauka au kukatwa. Maisha ya mwanadamu unakuwa kama ua, manake wakati mwingine iko na afya, wakati mwingine sasa ni mgonjwa ama amedhoofika. Kwa hivyo sasa inakuwa kama ua. Hiyo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili anasema binadamu ni kama kivuli, hutokea na kisha kutoweka. Najua kwamba wakati mchana ama jua limewaka, unaweza kuona kivuli yako, lakini baadaye jina likitua, jua likitua, hautaona kivuli yako tena. Alafu mfano ya tatu akasema, na hii inapatikana mstari wa 7 hadi 10, binadamu ni kama mti, hukua na kisha kufa au kukatwa. Kwa hivyo maisha ya mwanadamu, wakati mwingine unajua mti unapootesha mti unakuwa, alafu baadaye ikiwa ni mti mkubwa, aidha uweze kukata majani yake ama uweze kukata mti yenyewe, lakini baadaye yaweza tena kumea tena, yaweza kumea tena. Mfano mwingine ni kwamba anasema binadamu ni kama maji baharini, yakiwa katika baharini ama ambaye yaweza kukatika au mto yaweza kupunguka. Kila kitafuata ni kifo. Wakati ambapo maisha ya binadamu ikifananishwa na maji ya baharini, unajua kwamba maji yakiwa baharini ni mengi, yanaweza tiririka, alafu baadaye yanaweza pia kuisha polepole. Naye maisha ya mwanadamu yanaweza pia kuwa, alafu baadaye unaweza sikia ya kwamba ameitwa Na Bwana. Na katika mifano hizi minne twajifunza kuwa mambo haya. Mstari wa 7 katika kitabu hicho cha Ayubu ambaye inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ikikatwa itachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8 inasema, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mstari wa 9 inasema, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. In other words, katika mifano hizo minne ambayo nimewatajia, katika mifano hizo minne twajifunza kuwa kuna matumaini tena, kuna matumaini tena. Kama vile maua yanavyoweza kukauka na kunyauka, kuna matumaini ya kwamba wakati mwingine ikifika inaweza kumea tena, inaweza kumea tena. Kama vile uvuli ambao unaweza kuwa kwa wakati alafu unatoweka tena, kuna matumaini ya kwamba kunaweza kurudi tena. Kwa hivyo hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyokuwa. Hivyo ndivyo maisha ya Kristo ilivyokuwa kwetu, ya kwamba tunaweza kuwa na matumaini tena, tunaweza kuwa na matumaini tena, kama vile mti ambao unaweza kukatwa lakini baadaye unaweza kukauka, kukua tena baada ya kupata mvua ama maji, unaweza kumea tena, unaweza kumea tena. Mvua yanaweza kunyesha tena na kujaza bahari, maana maji ya bahari yanaweza kupungua, yanaweza kukatika, lakini yanaweza kunyesha tena na matumaini mengine mapya yanaweza kuweko tena. Ninasema nini? Katika habari hii ya Ayubu tumesoma ya kwamba baada ya mateso yale ambayo yalipata na kila kitu yake yakaisha, lakini tunaposoma katika Ayubu 42 mstari wa 10 na inasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowatembelea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. In other words, baada ya mateso, baada ya Ayubu kuteseka, Mungu na kusimama katika majaribu na kustahimili majaribu, Mungu aliweza kumrejeshea afya yake tena, afya yake tena. Kwa hivyo kuna matumaini tena, kuna matumaini tena katika maisha haya, kuna matumaini tena katika maisha ambayo tunapitia, kuna matumaini ya kwamba yatakuwa mazuri tena. Katika uchumi ambao umesoroteka kwa sababu ya ugonjwa huu wa korona, kuna matumaini ya kwamba haya yatapita, maana magonjwa ni mapito tu, na uchumi utakuwa mzuri mara tena. Katika maisha yetu ya ndoa ambayo yanaweza kuwa mabaya kwa wakati mwingine, lakini wakati mwingine kunaweza kuwa na mazuri tena. Kuna uwezekano ya kuwa na matumaini tena. Kuna uwezekano ya kuishi mara tena, ya kuishi mara tena. Kuna matumaini ya kuwa na uponyaji mara tena, mara ya pili. Kuna matumaini ya kuwa na ufufuo mara tena, mara tena. Tuna matumaini ya kwamba biashara zetu zinaweza tena kunawiri baada ya changamoto haya ya magonjwa. Kuna uwezekano ya kuwa na matumaini tena, ya kuendelea tena katika maisha yetu. Kuna uwezekano ya kufufuliwa tena yale ambayo yalififia wakati Ayubu alipokuwa akipitia mateso na akafinyika mpaka mke wake akamwambia, huyu Mungu ambayo unamwabudu yuko wapi? Yuko wapi huyu Mungu ambaye unamwabudu? Yuko wapi huyu Mungu ambaye unamwabudu? Umtukane, maana labda amepotea. Katika Ayubu 19 mstari wa 25 inasema, lakini mimi najua ya kuwa Mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Ninajua ya kwamba mteteaji wangu yuko hai. Ninajua ya kwamba kutaweza kuwa na matumaini tena, matumaini ya kuishi, matumaini ya kuishi. Kwa hivyo ninapomaliza nataka kusema hivi ya kwamba kuna maisha mazuri tena tunapoendelea kuweka matumaini yetu kwa Mungu, tunapoenda kuendelea kumtazama Mungu, tunapoendelea kumtegemea Mungu, tunapoendelea kustahimili majaribu. Maana baada ya majaribu ni fanaka, baada ya majaribu ni fanaka, baada ya majaribu ni ushindi, baada ya majaribu ni kusimama mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kusimama mara tena, kuna uwezekano ya kuishi mara tena, kama vile kunavyokuwa na uwezekano ya mti kusimama tena ama kuwa na uhai tena, ndivyo inavyo uwezekano ya mwanadamu pia kuishi tena mara ya pili. Hata Biblia inasema hata mwisho ya mwanadamu inapofika katika dunia hii na kuitwa na Mungu, Bwana anasema ya kwamba kwa wale walio wake wana uwezekano ya kuishi tena mara tena. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, naomba kwamba kuna uwezekano ya kuishi tena. Usikate tamaa. Ayubu hakukata tamaa, alisimama kumtegemea Mungu, alisimama na Mungu, alisimama na ukweli wa Mungu. Marafiki wakaanza kuwa na maswali, labda alitenda dhambi, lakini yeye alijua ya kwamba Mungu wake yuko hai, na akasema katika Ayubu 19:25 mahali nilisoma, najua kwamba mteteaji wangu yuko hai, najua kwamba mteteaji wangu yuko hai, ijapokuwa haya yamenipata, lakini nitasimama. Ijapokuwa nimeanguka sasa, lakini kuna matumaini ya kusimama tena. Ijapokuwa maisha yangu si mazuri kwa wakati huu, lakini kuna matumaini mazuri nikisimama tena na kumtegemea Bwana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tusimame tena, maana kuna matumaini ya kuishi tena. Wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao unaona kwamba umesongwa zaidi, wewe ambao umeona kwamba majaribu yako yamekuwa mengi zaidi kuliko ya watu wengi, nataka kusema ya kwamba hakuna mwanadamu awaye yote aliyepita majaribu kushinda ya Ayubu. Hakuna majaribu yaliyoshinda ya Ayubu, lakini aliposimama na 42 mstari wa 10 na 12 nasema akarejeshewa maisha mazuri tena, mali yaliyopotea akaongezewa tena, watoto waliokufa Mungu akambariki na wengine tena. Kwa hivyo Mungu anaweza kutusimamisha mara tena. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.